Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunazidi kumshukuru Allah azza wa jalla ambaye ametuwezesha kuweza kufikia tarehe ya leo, ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu kabisa atutakabalie amali zetu zote ambazo tumezifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalie saumu zetu, na vile vile tuwe miongoni mwa wale ambao tulioachwa huru na moto. Jumatano ya leo insha Allahu Taala ndiyo itakuwa tunatia kikomo ya darasa zetu za Ramadhani insha Allah. Na katika maudhui ya leo tutakumbushana hadithi miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unwani ya maudhui yetu inasema ghina nafs, utajiri wa nafsi ama kukinai. Kwa sababu unwani inasema ghina nafs, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, kabla hatujaingia katika maudhu, aliwaambia masahaba zake ya kwamba laisa alghina an kathrat al'ard, utajiri si utajiri wa mali, walakin alghina ghina an-nafs, utajiri ni utajiri wa mtu kuwa mwenye kukinai. Na ndiyo mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake kadhalika akatuambia, idha asbahta muafa fi badanik, utakapoamka wewe mwanadamu ukiwa ni mzima wa afya, huna tatizo katika kiwiliwili chako, aminan fi sirbik, vile vile una amani katika nyumba yako, mtaa wako, indaka qutu yaumik, na ukawa una tonge ya siku yako, fa'ala dunya al'afa, basi hiyo dunia ni yako wewe. Kwa hivyo yote haya ndugu zangu Waislamu ni katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tu ni kutuzindua. Lakini hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, amepokea Amr ibn Auf al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lil-ansari dhata yawmin abshiru wa ammilu ma yasurrukum fawallahi ma al-faqra akhsha alaykum walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaykum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, sahaba huyo anatupa habari ya kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliwaeleza masahaba wa Kiansar, akawaambia ya kwamba abshiru, furaha ni ya kwenu, kuweni na bishara nzuri.
Waamilu ma yasurrukum, natarajieni yale ambayo yatakayo kufurahisheni. Fawallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mal faqra akhsha alaikum, mimi siwachelei nyinyi masahaba zangu kuwa maskini, au siwachelei kwamba nyinyi mutakuwa maskini. Lakini mimi akhsha an tubsata ad-dunya alaikum, nachokuogopeeni nyinyi ni nyinyi kukunjuliwa dunia, nafasi yenu ikawa ni kunjufu katika ardhi hii, kisha kutokana na hilo ikawa ni sababu ya nyinyi kuangamizwa. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, nachowachelea nyinyi ni kukunjuliwa ardhi hii, ni kukunjuliwa mukapawa nafasi pana katika dunia hii, kama busitat ala man kana kablakum, kama walivyokunjuliwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, wakaanza kushindana kulimbika mali, wakaanza kushindana kutofanya mambo ya khairi katika ardhi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nachelea yasije yakawapata kama yalivyowapata wao, fatuhlikakum, ikawa ni sababu ya nyinyi kuangamizwa, kama ahlakathum, kama walivyoangamizwa wao. Narejelea tena, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, aliwaambia masahaba hawa wa Kiansar, abshiru, kuweni na furaha, waamilu ma yasurrukum, natarajieni yale ambayo yatakufurahisheni nyinyi. Fawallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mal faqra akhsha alaikum, mimi siwaogopei nyinyi kuwa maskini katika ulimwengu huu, lakini mimi akhsha an tubsata dunya alaikum, na wachelea nyinyi musije mukakunjuliwa hii dunia mukapata nafasi ambayo ni kundufu kabisa, kama busitat ala man kana kablakum, kama walivyokunjuliwa hii dunia wale waliokuwa kabla yenu. Walipopawa nafasi walifanya nini? Fatanafasuha kama tanafasuha, wakaanza kulimbika mali na kushindana kufanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anachelea isije nyinyi mukawa ni wenye kupawa nafasi kubwa katika ulimwengu huu, mukawa na mali na majumba, mukaanza kushindana kama walivyoshindana wao. Wao kitu gani kiliwapata? Mtume anasema waliangamizwa. Kwa hivyo anachelea na nyinyi musije mukaangamizwa. Ni hadithi fupi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini napenda katika hadithi hii tuchukue nukta tatu ama nne hivi. Nukta ya kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba wa Kiansar, abshiru, kuweni na furaha, bishara njema ni ya kwenu. Hili neno la bishara, wakasema wanachuoni, ni habari ambazo zinapendeza na ni habari ambazo zinafurahisha. Ndiyo sababu Mtume akawaambia abshiru. Na neno hili abshiru au neno la bishara kadhalika limekuja ndani ya Qur'ani, limekuja katika aya nyingi. Baadhi ya aya hizo ni hii ambayo nitakusomeeni hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ndani ya suratu Zumar akasema, fabashshir ibadi, wape bishara njema waja wangu. Ewe Muhammad, wape bishara njema, habari za kufurahisha waja wangu. Ni kina nani ambao wanapewa bishara? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ni wale ambao wanaosikiliza maneno mengi katika dunia hii. Huyu anasema Ye anasikiliza, yule anasema, ye anasikiliza. Yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, kisha baada ya kusikiliza ikawa mtu ni mwenye kufuata yale ambayo yaliyo mazuri. Kila mtu ambaye anakuwa makini katika kusikiliza, kisha katika kusikiliza kwake akayabeba na akawa ni mwenye kuyatekeleza, huyo anapata bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni bishara gani wanaoipata wale ambao wanasikiliza maneno kisha wakawa ni wenye kuyafuata? Ulaika alladhina hadahumullah, Mwenyezi Mungu anasema hao ndio wale ambao aliowaongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio ambao walio na akili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabashiria kuwapa bishara njema wale watu ambao wanaojitahidi kusikiliza na baada ya kusikiliza maneno ambayo ni ya manufaa wakawa ni wenye kuyafuata yale ambayo yaliyo mazuri. Ikiwa maisha yako utaishi hivi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa bishara kwamba wewe ni miongoni mwa wale watu ambao walioongoka, na wewe ndiyo miongoni mwa wale watu ambao walio na akili. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Neno hili bishara kadhalika likaja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa bishara kwa wale watu ambao wanaopata misiba ya aina mbalimbali. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao wanaosubiri. Wale watu ambao wanaosubiri, basi wapeni bishara njema. Wabashiri sabirin, hao ni kina nani? Alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah anasema wazi wazi, wape bishara njema wale wanaosubiri, nao ni wale ambao pindi wanapofikwa na msiba wa aina yoyote ule, ni msiba wa kufiliwa, ni msiba wa kupata hasara katika biashara, ni msiba wa kwamba umewakosa watu wako huwaoni, msiba wa aina yoyote ule, wewe iwe maneno yako ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye wote sisi tutarejea. Iwapo utasimama na msimamo huu, jua ya kwamba Allah amekupa bishara wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hawa wanaosubiri bishara yao ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba wao wana rehma za Mola wao. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao ni watu ambao wanaswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahma, na wana rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka. Kwa ajili ya subira, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa bishara kwa waja wake ya kwamba wao ndio wanayo sifa ya pekee ya kuswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wale watu ambao wanaokithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawapa bishara kwao, yeye anawaswalia wao. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu, wanaokithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema hao ni wale ambao kadhalika Mwenyezi Mungu anawaswalia wao. Huwa alladhi yusalli alaykum. Faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuswalia wewe, atakufinika na rehma zake, atakuweka katika rehma zake, na malaika nao watakuombeeni nyinyi dua ili mutolewe katika kiza muongozwe katika mwangaza. Kwa hivyo unaposubiri ujue ya kwamba wewe una sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nao ni kurehemewa. Na nani asiyetaka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yuko? Bila shaka hakuna, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam siku moja aliwaambia masahaba zake, hakuna mmoja wenu ambaye ataingia katika janna kwa sababu ya amali yake. Wakamuuliza, hata wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmati, isipokuwa tufinikwe na nini? Na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali zetu si sababu ya kuingia katika janna, lakini tutaingia katika janna kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumepata neno bishara ya wale wanaosikiliza na wakafuata yaliyo mazuri, Allah atawaongoza na vile vile ndio walio na akili. Tumepata kadhalika kwamba neno bishara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa bishara ya wazi wazi wale watu ambao wanaosubiri. Kwa hivyo jipambe na sifa ya kusubiri, na ujipambe na sifa kadhalika ya kusikiza maneno yaliyo mazuri na kufuata. Neno hili bishara kadhalika limekuja ndani ya Qur'ani. Wapi? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno haya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu, Mwenyezi Mungu anasema hakika ya wale watu ambao wanaosema rabbuna Allahu, Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo juu ya neno hilo la tauhid, wakampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatanazzalu alaihimul malaika, wao wakati wa kuondoka katika ulimwengu huu, malakul mauti wamekuja kutoa roho zao, wanateremka na malaika wengine. Malaika hawa wanamwambia huyu bwana ambaye anaondoka katika ulimwengu huu, alla takhafu, usiwe na hofu ya kule unakokwenda, wala tahzanu, wala usihuzunike. Usiwe na hofu wala usihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na furaha ni ya kwako, kuwa na furaha ya kwamba wewe utaipata janna ambayo ulioahidiwa. Kwa hivyo neno hili ni pana mno. Bishara ni aliposema Mtume alayhi salatu wassalam kuwaambia masahaba wa Kiansar ya kwamba furaha ni ya kwenu, abshiru. Neno bishara ni kwamba mtu anapokea habari za kumfurahisha na za kumpendeza, na ndio sababu akawaambia abshiru. Na neno hili kadhalika wakasema wakati mwingine linakuja kwa indhar. Indhar ni onyo, nayo ni habari ambazo ukizisikia tu wewe utakuwa ni mwenye kuona vibaya, na hizi habari kadhalika ni za kudhuru. Kwa mfano ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fabashirhum biadhabin alim, wape bishara mbaya kabisa zinazochukiza ya adhabu yangu. Kina nani hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wapewe bishara ya adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yakuluna amwala an-nasi bilbatil, bishara mbaya ya adhabu ni ya wale ambao wanakula mali za watu kwa batili, wanakula mali za watu kwa ubaya. Wayasudduna an sabilillah, na hao ni wale ambao wanazuia kazi ya Mwenyezi Mungu isisonge mbele, wanazuia da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiende mbele. Na hii ni sifa ya makafiri. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuzindua ndani ya Qur'ani kutueleza ya kwamba innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao waliokufuru, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, ili kuzuia kazi ya Mwenyezi Mungu isisonge mbele. Fasayunfiqunaha, Mwenyezi Mungu anasema basi watakuwa ni wenye kutoa mali zao wao hao, thumma takunu alaihim hasara, Kisha itakuwa ni majuto juu yao na hasara kubwa kabisa. Thumma yughlabun, kisha watashindwa, watachoka mwisho. Wale ambao wanatoa pesa zao kuizuia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isisonge mbele, wanatoa pesa zao hizo, yatakuwa ni majuto kwa wao kwamba oh, tumetumia pesa zetu bure, kisha watashindwa. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru ambao wamebeba sifa hizi, ila jahannama yuhsharun, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya katika moto wa jahannam. Kwa hivyo Allah anasema alladhina yakuluna amwala nnasi bilbatil, wale ambao walio na bishara mbovu ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao wanakula mali za watu kwa batili na wanazuia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isisonge mbele. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wengine ni wale ambao wanalimbikiza madhahabu na fedha, mali zao wanaziweka tu, wala yunfiqunaha fi sabilillah, hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fabashirhum biadhabin alim, hawa wapeni bishara ya adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo neno bishara ni neno pana, wakati mwingine inakuja ni habari za kufurahisha na za kupendeza, na wakati mwingine ni kama hivi zinakuja ni habari za kuchukiza na habari ambazo zinazodhuru. Ama neno la pili katika darsa yetu ya leo ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amewaambia masahaba ya kwamba walakinni akhsha an tubsata ad-dunya, mimi nachelea kukunjuliwa nyinyi dunia. Sasa wanachuoni watukufu wanatuelezea nini maana ya kukunjuliwa dunia, wakatukumbusha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao siku za nyuma tuliisoma aya hiyo katika sifa zile ilikuwa tunazisoma katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliwakunjulia waja wake riziki, yani ikawa ni pana kabisa na kunjufu, labaghaw fil ard, wangelifanya kiburi katika ardhi hii. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha riziki kwa kiwango kidogo kidogo kwa yule amtakaye na kile akitakacho. Innahu biibadihi khabirun basir, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye habari na mwenye kuwaona waja wake zaidi kuliko vile ambavyo tunavyojijua. Ndugu zangu Waislam, Mtume alayhi salatu wassalam yeye hazungumzi kwa matamanio yake, bali anayoyazungumza ni wahi. Anawaambia masahaba zake ya kwamba nachelea nyinyi kukunjuliwa dunia, nachelea nyinyi kupata nafasi kunjufu katika ardhi hii, kwa sababu wale ambao wanaoelewa maneno haya walikuwa wakitokwa na machozi, ndugu zangu wa Islam, sababu kuenea au kukunjuka kwa riziki au watu wakapata nafasi ziada ndani ya ulimwengu huu, huenda ikawa ndiyo sababu mumeshalipwa nyinyi. Wewe unajiona kila utakacho, hakuna kubabaika, hakuna kukuna kichwa kwamba mimi nimepungukiwa na hivi, unachokitaka unapata. Huenda hali hiyo ikawa ni sababu ya kuwa wewe umeshalipwa hapa duniani, kesho akhera huna kitu. Na haya yanathubutu katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mmoja katika sahaba wake Abdurrahman bin Auf aliingia pahali kuandaliwa chakula. Alipokiangalia kile chakula akakumbuka akasema, watu wameandaa chakula kingi namna hii. Alipokufa Mus'ab bin Umair, alikufa hakuna cha kumkafini. Akifinikwa kichwa, miguu yake iko wazi. Akifinikwa miguu, kichwa chake kiko wazi. Akatokwa na machozi, yani ameondoka katika ulimwengu huu, hakuna kitu cha kumkafini ambacho kitamtosheleza kiwiliwili chake chote. Kisha asema, leo hii tumekunjuliwa dunia, watu wanakula kiasi hichi wanachokula. Qad khashina an takuna hasanatina ajiltu lana, nachelea Huku kupawa nafasi ya chakula kikawa ni wasi, ni kingi, watu wanakula mpaka wanamwaga, na chelea isije kuwa ndiyo Mwenyezi Mungu ameshatulipa katika dunia hii. Na leo angalieni ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani watu wanakula wakimwaga, sio wanakula wakipeana, baadhi yao wanakula wakimwaga. Neema Allah ametupa, lakini tunaitumia vibaya. Masahaba walikuwa wakilia wakisema ya kwamba huku kupawa nafasi ya ziada, kukunjuliwa nafasi zetu zikawa ni kubwa katika ulimwengu huu, tunachelea isije kuwa ikawa ni sababu ya sisi kulipwa malipo yetu. Nini muradi wa bast? Sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema aksha an tubsata dunya alaykum, nachelea nyinyi kukunjuliwa dunia. Wakasema wanachuoni, walmuradu min basati dunya, muradi wa kukunjuliwa dunia, an yuwassa alaihim fi rizq, ni watu kukunjuliwa katika riziki, ndiyo maana ya bast. Wakasema mfano, yuqalu basata Allahu alayhi rizq, kwamba mtu huyu amekunjuliwa riziki yake, ay wasaahu, amekunjuliwa, amekuwa na nafasi wala hana matatizo. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam akasema, nachelea kukunjuliwa kwenu dunia kama walivyokunjuliwa wale waliopita. Ilikuwa ni sababu ya kukunjuliwa kwao dunia, ikawa ni sababu ya kuangamizwa. Sasa ndiyo sababu nawachelea na nyinyi msije mukapata nafasi mukajisahau, ikawa ni sababu ya nini? Ya kupawa adhabu hapa duniani, ya kuangamizwa. Hili ni neno la pili katika darsa yetu ya leo. Ama neno la tatu ni ad-dunya. Ad-dunya, wanachuoni wakasema dunia ni kitu ambacho kimetwezwa kabisa, kilichodharauliwa, kwa sababu ukiilinganisha dunia na akhera utakuta dunia haina thamani, haina thamani, ni kitu cha kudharauliwa, ingawaje ni pahali ambapo watu wanatengeneza nafasi ya akhera. Iwapo utaitumia dunia vizuri, unatengeza nafasi yako ya akhera, lakini dunia si lolote, si chochote. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam akasema, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha jar'ata ma. Lau hii dunia ungeilinganisha na ubawa wa mbu, ingelikuwa sawa na ubawa wa mbu. Ubawa wa mbu ni kitu kidogo sana, lakini hii dunia ingelikuwa thamani yake inalingana na ubawa wa mbu, basi hangelikunwa maji katika ardhi hii kafiri. Lakini iangalie dunia haina thamani. Ubawa wa mbu ni bora kuliko dunia hii ambayo tunaoishi. Na ndiyo sababu unaona wengi ambao walio na nafasi ni katika wale watu ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tukashangaa. Nilimsikia bwana mmoja anasema, sisi tunaswali sala tano, tunakwenda Makka tunarudi, lakini bado hali zetu ni vile vile. Tukiwaangalia makafiri wanapeleka magari makubwa, wanajenga magari makubwa. Hili si jambo la kutuhuzunisha sisi. Duniani hapa tunapita, wewe tengeneza akhera yako kuliko dunia yako. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika maombi yake makubwa, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, ewe Mwenyezi Mungu, hapa duniani hapana maisha bora illa aisha al-akhirah, isipokuwa maisha bora ni ya wapi? Ni ya kesho akhira. Usiwe mnyonge duniani kwamba umekosa, lakini pigania uweze kupata ya kesho akhira. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya hapa duniani isipokuwa ni starehe ya kudanganya mwanadamu. Kwa hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna dunya hulwa hadhira, dunia ni tamu tena ni kijani, inakuita tu wewe mpaka unaisahau akhera. Lakini kumbuka ya kwamba dunia hii ni starehe tu, tunapita. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kwamba dunia si lolote wala si chochote, akatuambia ya kwamba i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, maisha ya duniani ni mchezo tu, wa lahwun, na vile vile ni upuzi, wa zinatun, na hapa duniani ni pahali pa mapambo tu, Watafakhurun bainakum, na hapa duniani ni pahali pa kujifakhiri baina yetu. Mimi nina hivi, wewe huna. Mimi nimejenga nyumba, wewe huna. Ni pahali pa watu kujifakhiri. Watakathurun fil amwali wal aulad, na ni pahali pa watu kujifakhiri ya kwamba mimi nina watoto wengi na nina mali nyingi. Ukiilinganisha dunia na akhera, dunia haina thamani yoyote. Tukirudi katika hadithi yetu, Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia maansari ya kwamba abshiru, kuweni na furaha, waamilu ma yasurrukum, na tarajieni yale ambayo yatakayokufurahisheni nyinyi. Fawallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mal faqra akhsha alaikum, mimi siwachelei nyinyi kuwa maskini, walakinni, lakini mimi akhsha an tubsata dunya alaikum, na wachelea nyinyi kukunjuliwa dunia, kama busitat, kama walivyokunjuliwa ala man kana qablakum, waliokuwa kabla yenu. Wao walifanya nini? Fatanafasuha kama tanafasuha, walianza kushindana katika kufanya mambo ambayo sio mazuri yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume anasema nawachelea nyinyi musije mukawa kama wao, fatuhlikakum, mukaangamizwa kwa ukunjufu wa mali ambazo mmepewa, kama ahlakathum, kama vile ambavyo walivyoangamizwa wao. Nini sababu ya kuzungumza hadithi hii Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Namalizia kwa maneno haya, wanachuoni wakasema ya kwamba katika hadithi hii sharif tukufu kuna kisa ambacho kimetajwa na wanachuoni wa hadithi katika vitabu vya hadithi. Nacho ni kisa hiki ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ba'atha Aba Ubaidata ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma sahaba huyu Aba Ubaida ibn al-Jarrah ila al-Bahrain, kwenda wapi? Bahrain, yati bijizyatiha, ili kwenda kukusanya kodi. Alimtuma Mtume alayhi salatu wassalam Aba Ubaida kwenda Bahrain kwenda kukusanya kodi, kwa sababu watu walikuwa wanaishi chini ya utawala wa Kiislamu, na ikiwa Uislamu ndio umetawala, wale makafiri waliokubali kuishi chini ya bendera ya Uislamu bila kusilimu, wao huwa wanatozwa kodi. Kwa hivyo Aba Ubaida ibn Jarrah akatumwa kwenda kukusanya kodi. Faqadima, akenda kule Bahrain, faqadima bimalin min al-Bahrain. Wanasema wanachuoni, huyu Aba Ubaida akaja na mali mengi sana kutoka Bahrain. Fasami'at al-Ansari, wale masahaba wa Kiansar wakasikia habari hizi kwamba Abu Ubaida amekuja na mali nyingi sana kutoka Bahrain. Ameingia usiku. Fawafau salata alfajri maa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jamaa waliposikia kwamba mali zimeingia, wakajitahidi siku hiyo kupatiliza kuswali swala ya alfajiri kwa wingi pamoja na nani? Na Mtume alayhi salatu wassalam. Kama tunavyojua hawa masahaba walikuwa ni ashabu, ni watu wa sufa, watu ambao walikuwa ni maskini wengi, watu taaban. Waliposikia habari hizi wakajitahidi kwa wingi kujitokeza kuswali nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alipomaliza kuswali, ensarafa, akaondoka kwenda katika nyumba yake. Jamaa walipoona Mtume ameondoka, fata'arradhu lahu, wakamwendea Mtume alayhi salatu wassalam, wakaanza kumueleza haja zao. Wakamwendea Mtume alayhi salatu wassalam ili kueleza haja zao, sababu wanajua kuna kitu kimekuja hapa, hatutakosa chochote leo. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alitabasamu hina raahum, wakati alipowaona wao. Thumma qala, kisha akawaambia, adhunnukum sami'tum, nafikiri nyinyi mmesikia, anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain, hamungelikuja hapa nyumbani kwa wingi namna hii, nataraji mmesikia kwamba Aba Ubaida amekuja na mali kutoka Bahrain. Faqalu, masahaba wale wakamjibu, Ndiyo ya Rasulullah, tumesikia hivyo. Akawaambia Mtume alayhi salatu wassalam, abshiru, kuweni na furaha, waamilu, na tarajieni mazuri yale ambayo munayo yafikiria, kwa sababu washajua kwamba mali zimeingia, lakini siwachelei nyinyi kubakia katika hali hii ya ufakiri. Kinachowachelea nyinyi ni nyinyi kupata nafasi ya ukundufu katika dunia hii, kama walivyokunjuliwa wale waliokuwa kabla yenu, wakatumia nafasi hii vibaya, ikawa ni sababu ya kuangamizwa wao. Na wachelea nyinyi pia musije mukaja mukaangamizwa kwa nafasi ile ambayo mutakuwa mumeipata. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo sababu ya kusema maneno haya, ndiyo inatupelekea katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, haya mali wapeni hawa mafakiri ambao wasioweza kwenda kupigana jihadi, watu ambao hawawezi kufanya harakati yoyote katika ardhi hii. Ukiwaona hawa masahaba ambao aya hii iliteremka kwa wao, au hawa waliomkusanyikia Mtume alayhi salatu wassalam, wengi wao utadhani kwa wale usiowajua kwa wao ni matajiri kwa sababu ya kujizuia kwao. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi, atadhani akiwaona masahaba wale ambao wamemzunguka Mtume alayhi salatu wassalam, utadhani kuwa wao ni matajiri kwa sababu ya kujizuia kwao. Taarifuhum bisimahum, utawajua kuwa hawa wana shida, wana taabu, wanahitaji kutokamana na sura zao. Lakini la yasaluna nnasa ilhafa, wao si wenye kuomba omba watu kwa utiriri. Ndivyo walivyokuwa masahaba, pamoja na kuwa wamejua kwamba kuna mali nyingi imekuja kutoka Bahrain, hawakwenda direct kwa Mtume kumwambia kwamba tupe, tumesikia kuna mali. Walianza kueleza yale matatizo, wakijua katika yale wanaoeleza hapa hapana budi Mtume alayhi salatu wasalam atanyoosha mkono wake. Hawakuwa ni wenye kujitambulisha na shida zao, kuomba watu kwa utiriri. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, hadithi hii ni kunjufu sana, inatufundisha mambo mengi, lakini nataraji tuwe ni wenye kukinai na haya ambao tuliyoyapata, tusiwe ni wenye kukunjuliwa katika dunia hii tukasahau kufanya mambo ambayo ni mazuri, kwa sababu hapa duniani kile unachokimiliki ni kile ambacho unachotolea sadaka kikakufaa kesho akhera, lakini vilivyobakia vyote ni vyenye kupita. Na ndiyo sababu nikimalizia, Mtume alayhi salatu wassalam aliwasomea masahaba zake siku moja alhaqumut takathur, kisha akasema mwanadamu anasema mwanadamu, mali yangu, mali yangu. Kila akikaa anajisifu na kusema mimi nina mali, nina mali. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hivi, wewe mwanadamu una mali kweli? Huna mali wewe, isipokuwa kile unachokila ukenda ukakitoa chooni, hiyo ndiyo mali yako. Au labista fa ablaita, au kile ulichokivaa mpaka kikachanika chanika, hiyo ndiyo mali yako. Au tasaddaqta fa amdaita, na kile ulichokitoa sadaka japokuwa ni ndogo kikenda kikakufaa kesho siku ya akhera. Kwa hivyo kile unachokitoa ndicho kitakacho kufaa, ama vingine vitarithiwa hapa duniani, bali wengine watavitumia katika njia ambayo isiyokuwa nzuri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku hii ya leo atujalie kuwa ni wenye kusamehewa madhambi yetu, na atujalie kadhalika ni wenye kukubaliwa amali zetu zote ambazo tumezifanya. Tumekamilisha Jumatano ya 4 katika darasa hizi ambazo tumekuwa tukiziendeleza hapa Tunamwomba Allah atupe nguvu ili tuonane katika mala mtana katika darasa kama hizi. Na mimi ni mwanadamu, nimekaa katika siku hizi nne au wiki nne ambazo nimekuja, huenda labda niliteleza nikamuudhi mtu, sina budi kuomba msamaha kwa hilo, na ikiwa nimetoa la faida, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe sote kwa yale ambayo tuliyosikia, na ajalie mizani yetu katika kesho siku ya kiyama iwe pahali pazuri, na atujalie tuwe ni wenye kuipata Jannatul Firdaus. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbin nasi malikin nasi mudhhibal ba's ishfi wa anta shafi la shifaan illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.